Jana na juzi yamefanyika matamasha mawili ya hizi timu kongwe na kubwa Tanzania, namaanisha Simba na Yanga. Lakini
Kitendo ambacho kimefanyika jana cha Dar es Salaam Young Africans kujaza viwanja viwili viwanja viwili. Elewa kuhusu viwanja viwili, si viwanja vya kucheza netball, viwanja vya mpira ambavyo vinaruhusu watu wakae, uwanja ambao unaingiza mashabiki 60,000, lakini pia uwanja ambao unaingiza mashabiki zaidi ya 30,000, vyote vimejaa. So what a moment. Yanga ambacho wamekifanya jana ni kitu kikubwa sana, japo kwa mtu mwingine anaweza asione ukubwa wa hicho kitu, lakini kwa wale ambao tunajua michezo na tunajua ni jinsi gani ni kazi kumhamasisha kumfanya mtu aje uwanjani, tunaelewa kwa nini hicho kitu kimetokea na kwa nini tunakizungumzia. So big up kwa Yanga, lakini nitakuwa sina fadhila nisipo wapongeza wahamasishaji, lakini pia maafisa habari wa klabu ya Yanga. Hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, kijana mdogo sana lakini ni mastermind sana. Ni kijana ambaye anatumia ubongo mkubwa sana. Ni kijana ambaye huwezi ukaona anaongea ongea sana, lakini ni mtu ambaye akiongea ujue kitu chake kinaleta impact kubwa sana. Na hili ujue hili kwamba huyu kijana ana impact kubwa sana. Juzi kati hapo ilitokea sintofahamu ambapo Yanga tu mara baada ya kushinda kombe la Toyota kutoka Afrika Kusini, aliandika andiko kwamba amejiuzuru, ameng'atuka madarakani. Sasa just imagine, hebu nenda kwenye ukurasa wake kafuatilie comment ambazo zilitolewa pale, na ukiangalia ni comment zote zilikuwa in positive way, wote wanamhitaji arudi, wote wanashangaa kwa nini kimetokea, shocked people walikuwepo hapo, ni vitu vingi vilitokea. Lakini mi naamini hata yeye alikuwa anajaribu kupima ni jinsi gani watu wanamhitaji kwenye hili soka. Huyu Ally Kamwe kama ulikuwa umjui, huyu alikuwa ni sport analyst ambaye alikuwa Azam pale, Azam TV, ambaye alikuwa anachambua michezo. Lakini Yanga, kama nilivyokuambia mapema tu kabisa kwamba rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said, uwezo wake wa kufikiria ni mkubwa sana. Yeye anawaza mbele zaidi ya pale ambapo wewe unawaza. Ni kwa nini alienda kumchukua Ally Kamwe? Aliwaacha wengine ma legend wengine wengi, kipindi ambacho Haji Manara alikuwa amefungiwa. Huyu alikuwa ameshaona mbali sana, na wengi sana walikuwa wanamshangaa huyu mtu vipi. Lakini even myself nilikuwa siamini kama Ally Kamwe anaweza kawa msemaji ambaye anaweza kawa na mvuto kiasi hicho, lakini kilichotokea wote midomo wazi. Huyu ni msemaji ambaye yeye anaendesha kazi yake kisomi zaidi na sio mtu wa kupiga kelele, wa kupiga mambo mengi. Yeye anaongea point na point na touch na watu wanaelewa. So mimi nimpongeze sana Ally Kamwe kwa upande wake kwa alichokifanya, lakini pia ilikuwa ni bahati kwa Yanga kwenye hili tamasha. Hii ilikuwa mara baada tu ya msemaji wao ambaye alikuwa amefungiwa kipindi hicho, mhamasishaji pia Haji Sunday Manara akawa amefunguliwa. So akawa amemaliza kifungo chake siku chache tu kuelekea hii tamasha. Sasa imagine what. Sasa hiyo ndio ilienda kuua kabisa. Wote tunajua Haji Manara jinsi alivyo legend kwenye uhamasishaji na kwenye mpira huu wa Tanzania. So alichokifanya yeye, alikuja kwa tempa ya chini sana, alikuja kwa gia ya chini, watu mpaka wakawa wanajiuliza, what happening to Manara? Ni jinsi gani ambavyo anaenda, mbona tujamzoea hivi? Amekuwa ni mtu ambaye yupo cool, lakini wengi wanaojua mambo lazima utathmini kwa akili kubwa. Unajua unapotoka kuwa nje ya mchezo lazima tu utakuwa chini, down, utakuwa chini, utaanza kujiupdate na jinsi gani utarudi kwa comeback. So Manara naye alifanya hicho kitu, lakini imagine nini kimetokea. Wote mmeona tamasha ambalo jana lilikuwa linaendeshwa, utambulisho wa wachezaji, the way ambavyo ulikuwa unaenda. So unajaribu kujiuliza Yanga hawa ni nini ambacho wanakitaka, kwa sababu wana kila kitu ambacho ni bora wanacho wao. Wana mhamasishaji bora, msemaji bora, rais bora, wachezaji bora. Lakini ukiangalia pia mashabiki zao ni kama wapo bora. Jana bwana, ni kitu kingine ambacho kabla sijasahau, uwanja mzima asilimia kama sio 80 basi 90, uwanja ulikuwa na jezi mpya, wote wamevaa jezi mpya.
Imagine ni jinsi gani ambavyo watu wamehamasishwa na ni jinsi gani ambavyo GSM ameingiza pesa kupitia wananchi hawa ambao wameingia uwanjani kwa jezi mpya, tena jezi ambazo sasa hivi zinauzwa 50,000 watu wamenunua na uwanja mzima takriban watu 60,000 wote wamevaa jezi mpya kabisa. Achana na wale ambao wapo kwenye uwanja wa Uhuru nao pia hivyo hivyo. So hebu imagine. So hiki ni kitu kikubwa ambacho wengi hawawezi kukisemea naamini, lakini kwa mtu unayeangalia upande wa pili na unaangalia ni jinsi gani watu wanafanya kazi kubwa sana, lazima utasema hili. Hili si jambo ambalo limekuja for fluke, no. Hili ni jambo ambalo watu walikaa chini wakaliplani na ni jinsi gani ya kuliuza tamasha lao. Sasa hebu angalia watu wote wamevaa jezi mpya na jezi sasa hivi zinauzwa 50,000, wote uwanja 60,000, kama si 10% tu ndio ambao walivaa jezi za zamani, basi ipo hivyo. Sasa angalia 10% ya watu 60,000 ni watu wangapi? Sasa imagine ni jinsi gani ambavyo GSM naye anajitahidi kuwekeza Yanga, lakini pia naye faida inarudi vile vile. Alafu pia ukiangalia upande mwingine faida inarudi positive way or indirect way, lakini pia indirect way, kwa sababu kitendo cha GSM kutajwa kila mara kwenye klabu ya Yanga kinafanya biashara zake pia ziendelee kupanda. Sasa hivi ni vitu ambavyo watu hawawezi kuviona, ni vitu ambavyo unahitajika uwe na akili ya ziada ili uweze kuvitafsiri. Na jana pia GSM kwa furaha aliyokuwa nayo ameamua kugawa maji yake ambayo ameyazindua, sasa hivi anaenda kuyauza bure. Kila anayeingia uwanjani jana alishika maji na amekunywa, amechukua bure kabisa. Imagine watu wote hao wamechukua maji bure. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinahitajika kupewa maua yake. Kama mtu ambaye ni mtu wa soka na ni mfuatiliaji wa mpira, lazima hivi vitu uviseme. Using'ate ulimi, usifiche fiche. Hiki ni kitu kikubwa sana ambacho Yanga jana wamekifanya. Ndiyo, hatukatai wapinzani wao au watani wao juzi wamefanya nao kitu kikubwa, lakini Yanga wamefanya wonders, kujaza viwanja viwili vya mpira, sio viwanja vya kuchezea segele, viwanja vya mpira. Tunazungumzia stadium ambayo ina vipimo vyote, watu wamejaa chepe chepe. Sasa hiki si kitu kidogo, hiki ni kitu kikubwa ambacho wanatakiwa wapongezwe wahamasishaji na idara nzima ya habari. Jana wamefanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kubwa sana, na iwe hivi hivi, isitokee utofauti wowote kwamba watu wanaanza kuni. Mimi ninachojua Yanga ni welevu sana, kila mtu anadili na position yake. Jana Ally Kamwe alikuwa anadili na position yake, lakini Haji Manara amedili na position yake. Angalia wachezaji walivyotambulishwa. Tamasha lilikuwa limekuwa organized vizuri sana, wachezaji wanatambulishwa kimbele kabisa. Wachezaji kama wa mbele, anaita mchezaji pale, anapita anaenda pale, lakini pia unaonyeshwa status yake pale, ni mchezaji yupi, anatoka nchi gani, anavaa jezi namba ngapi. Sasa hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tumezoea kuviona nje, lakini jana vimeonekana kwenye tamasha la Yanga, na ni jinsi gani ambavyo tamasha limekuwa organized na limewalipa Yanga kwa kile ambacho wamekifanya jana. Mimi sina deni nao, na kiukweli niwapongeze sana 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 viongozi wa klabu hiyo, lakini pia mashabiki na wanachama wa Yanga. Wamefanya kazi kubwa sana mpaka kulifanya hilo tamasha likafuatiliwa kwa kiasi kile. Lakini kubwa zaidi pia jana kwenye hilo tamasha ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango jana amepewa rasmi kadi ya wanachama ya Yanga, na jana ameongea kwa bashasha kubwa sana mpaka nikasema asubuhi kukicha mashabiki wa Simba wanaamka naye. Lakini huwezi ukaficha hisia zako kwa timu unayoipenda. So mimi ninachoamini naye ameamua kuonyesha hisia zake kwamba yeye ni shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga mpaka sasa hivi, kwa maana ameshapewa kadi. Lakini pia ipo hivyo, viongozi wengi wanaficha, lakini ukweli ni kwamba huwezi ukaficha hisia, ni ngumu sana, ni ngumu ngumu sana. So Philip Mpango jana ameonekana wazi na amepewa kadi ya wanachama jana, wote watu wanaona yeye ni Yanga ndaki ndaki.